Mheshimiwa Mstahiki Meya, hapa ndio eneo husika la mradi wa Mboji ambao tunasema ni composting plant. Kama tunavyoona tuna eneo ambalo lina ukubwa wa mita 56 kwa mita 46.
Eneo hili tunachukua takataka kutoka katika maeneo mawili ya masoko ambayo tumeyatenga, Mbuyuni na Manyema. Ni sehemu pekee ambayo tunatenganisha takataka za mboga mboga, kwa maana takataka ambazo zinaoza. Tuna
Maguba mawili ya takataka ambayo yako pale.
Tunachukua zile takataka tunazileta hapa kwa ajili ya kutengeneza mbolea, na tuna hatua kama mbili ambazo zinafanyika hapa. Hatua ya kwanza, takataka zinakuja zinarundikwa kwenye rundo kubwa kama unavyoona pale. Tunazigeuza kwa muda wa wiki
Wiki moja kwa kutumia front loader ambayo ni loader ambayo itakuja muda sio mrefu. Kwa baada ya wiki moja kuisha,
tunazihamisha, tunatengeneza window ambayo tunaiona marundo madogo madogo kama tunavyoyaona, ambayo yatakaa kati ya wiki 6 mpaka wiki 12 kuweza kupata mboji au composting. Lakini window zikishakuwa katika mfumo huu, tunatumia mashine hii ndogo ambayo
tunaita ni mechanical turner ambayo imetoka Ujerumani kwa ajili ya kuweza kugeuza takataka ambazo zipo katika muundo huu ili ziive. Lakini wakati wa kugeuza tunazingatia unyevunyevu, lakini pia joto kwa maana ya temperature. Kwa mara kwa mara kabla ya kugeuza tunaweka maji asubuhi, tunazigeuza mchana, lakini pia tunapima temperature kwa kutumia thermometer. Kwa baada ya hapo tunageuza kutumia mechanical turner. Jioni kabla hatujafunga site tunarudia tena kuweka maji ili kuweza kutuza unyevu. Ule unyevu ni kwa ajili gani na joto ni kwa ajili gani? Kwa ajili ya kusapoti wale bakteria ambao wanameng'enya zile takataka. Kwa hiyo joto likiwa juu sana au joto likishuka ghafla, wale bakteria wanakufa. Na haya matukio yote yakishatokea, ina maana mbolea yetu haitafanikiwa kutokea. Kwa hiyo baada ya hapa tuko kwenye hatua za awali kabisa za kutengeneza hii mbolea. Kwa hiyo baada ya kupata product ya kwanza tutaichuja kwa kutumia mashine hapa. Hii inaitwa sieve machine. Sieve machine itasaga na kuchuja takataka na kuchuja ile mbolea, itakuwa nyembamba nyembamba. Kwa hiyo takataka ikishapatikana tunaangalia moisture content, then tunahifadhi. Tunaweza kuuza katika aina mbili. Kwa wale wakulima wakubwa sana wa maua tunaweza tukarundika, wakaja na magari yao makubwa tukapakia, kwa sababu baadaye tutakuwa na mizani pale, tunapakia kwamba ni kiasi gani tumepakia. Baada ya hapo tunawachaji kulingana na gharama zetu. Lakini kwa wakulima wadogo wadogo tuna design ya packing ambapo utapaki kati ya kilo 5, kilo 20 mpaka kilo 50 kwa wale wakulima mmoja mmoja ambaye anakuja kununua. Kwa baada ya hapo au kabla ya kuuza product ya kwanza kabisa tunataka tuitume Netherlands kwa ajili ya test kwa kitu ubora. Lakini product ya pili tunaituma Nairobi. Product ya tatu na nyingine ambazo zitaendelea tutakuwa tunatumia maabara za ndani kama SUA. Kwa hiyo baada hapo tutakuwa tumejiridhisha kabisa kuhusu ubora wa mboji yetu na tayari kwa ajili ya kuweza kuingiza masokoni.
Lakini pia kikubwa ambacho ninakihitaji katika kiwanda hichi kwanza ni kufanya mambo ambayo yanafuata sheria, tupate quality ya hiyo bidhaa yetu, ili tunavyoenda kufanya testi sehemu mbalimbali na kwa watumiaji wetu isiwe na madhara. Kikubwa ni value for money, lakini pia kuwa na ubora. Ubora na kwa maana wanunuzi watakaponunua, watu wa maua na kadhalika, watumiaji waweze kuitumia bidhaa hiyo na iweze kuletea manufaa. Kwa kuwa kama alivyosema Mr. Razga, amesema you are qualified kwa ajili ya kufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza mbolea. Kwa hiyo qualification yako itumie sasa kuwafundisha wengine, na wewe uwe kama meneja au kiongozi wa eneo hili, ili sasa tuweze kupata ubora wa mbolea hii. Lakini pia niendelee kuwataka wananchi mbalimbali wa manispaa ya Moshi, wa soko la Manyema na Mbuyuni, waendelee kukusanya raw material hizo, waendelee kutenga raw material hizo kwa ajili ya kuweza kusaidia upatikanaji mzuri wa raw material ili mbolea hiyo iweze kupatikana kwa wakati na muda mwafaka. Lakini pia baada ya kukamilisha, tutafanya marketing kubwa kwa ajili ya wananchi wetu kujua, wakulima wetu wa tasnia mbalimbali waweze kuwa wateja wazuri wa kutuunga mkono katika project kubwa hii ambayo tunaamini ikianza kazi rasmi itakuwa ni chanzo kikubwa cha mapato katika halmashauri yetu manispaa ya Moshi katika masuala mbalimbali ya nchi yetu. Mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Narudia tena kuwashukuru wananchi wenzetu, ndugu zetu wa kutoka Ujerumani.
Zaidi mjidada wa Tübingen. Huu mradi raw materials zinatoka katika manispaa ya Moshi kwa maana ya soko la Manyema na soko la Mbuyuni. Mbolea hii inatengenezwa na material ya mboga mboga, matunda na vitu ambavyo vinaoza, vitu kama matunda, mboga mboga ambavyo vinakuwa collected. Vikifika hapa wanavichambua. Wakishachambua wanatafuta zile mananasi, machungwa, maembe, yale yakishatengwa na hii mashine ndio yanafikia mahali sasa kutengeneza mbolea ya mboji kwa ajili ya kuwasaidia wadau mbalimbali wa tasnia ya kilimo, maua na mambo mengine ili waweze kupata mbolea ya mboji. Na huu mradi umetokana na ndugu zetu kutoka Ujerumani, Tübingen, na mwakilishi wao yuko hapa anaitwa Razga, ambaye amekuja sasa hivi almost 3 weeks yuko hapa kwa ajili ya kuonyesha jinsi gani ya kuwafundisha wananchi wa manispaa ya Moshi ikiwemo ndugu yetu Kimaro huyu, ili aweze kuwa competent na baadaye iendelee kutumika akiwa hata hayupo, kwa sababu is almost anamaliza muda wake wa 3 weeks kwa ajili ya how to instruction of how to use the machines, kutengeneza pia mambo mbalimbali ya hii mbolea ili baadaye ataweza kuondoka kwa ajili ya kuweza kuacha utaalamu wa ufundi kwa wananchi wetu na wataalamu wa halmashauri. Mategemeo kupitia dampo hili na kiwanda hiki cha mbolea mboji, tunaita compost pamoja na biogas, mtaalamu huyu ni kuhakikisha kwamba kwanza mji wetu unaendelea kuwa safi, na tunatamani sana tutapambana kupitia afisa wetu wa mazingira, ndugu yetu wa mazingira pia huyu, na madiwani wote kwa ujumla na wananchi wote kurudi katika nafasi ya kwanza katika halmashauri ya manispaa ya Moshi, kwa sababu tunaamini tuna dampo la kisasa kabisa, dampo ambalo mji lazima uwe safi, dampo ambalo yale matunda na vitu vingine ambavyo vimekuwa kama uchafu vinakusanywa sehemu moja, vinaletwa katika dampo yetu kwa ajili ya kuwasaidia hawa ndugu zetu na wananchi kwa ujumla wapate mbolea. Lakini pia wako baadhi ya wananchi ambao bado wanahifadhi taka zikiwemo hizo za matunda na vitu vingine. Tutaweka utaratibu mwingine wa jinsi gani ya kutuma magari yani moja kwa moja kwenye nyumba hizo kuchukua tu raw materials ambazo ni matunda, mboga mboga ambazo zimekuwa zimekusanywa katika maeneo hayo, ili wananchi wapate elimu, sio waweke matunda sehemu moja na pampas, sio waweke matunda sehemu moja na makopo, kitu ambacho umeona kama vile inaendelea kuwatesa hawa ambao wanachakata, jambo ambalo unakuta wanatumia muda mrefu. Kuna siku mpaka mashine zina stuck kwa sababu unakuta anavyochakata anakutana na mifuko ya plastiki, anakutana na nini. Kwa hiyo tuwe na sehemu package maalum ya kuweka tu matunda, package maalum tuweka tu vitu ambavyo ni haviozi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.